Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, mi hopefully utakuwa poa na unajienjoy maisha, au sio? Sasa kitu cha msingi fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo. E bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kale ambazo zina trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni moja kati ya issue ambayo ina trend sana, ni kuhusiana na msanii ama nguli wa muziki wa Bongo Flava, na maanisha Nasib Abdul ama almaarufu anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. E bana, bila shaka wote mnafahamu kitu ambacho kimeweza kumkumba mchezo yule pale ni kuhusiana na kufungiwa mara baada ya kukiuka masharti ya Baraza la Sanaa la Muziki Tanzania, inamaanisha BASATA, mara baada ya kuperform nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Mwanza, yani Nyegezi, katika matamasha mbalimbali ama jukwaa la Wasafi Festival. Na issue hiyo hapo ilitokana mara baada ya Diamond Platnumz na msanii Rayvanny kuimba ama kuperform nyimbo ile pale, na ingalikuwa imekatazwa, yani walipigwa warning na onyo na ilifungiwa pia na BASATA. Kama tunavyofahamu, BASATA inasimamia kazi ya sanaa za wasanii na issue kama zile pale. Sasa nyimbo ile pale ilifungiwa, lakini Diamond na Rayvanny wao wakakiuka masharti, na hivi sasa kitu ambacho kimeweza kuwakuta ni kwamba wameweza kufungiwa pasipo muda kujulikana, yani hakuna tamasha, hamna show, hakuna sijui kutoa nyimbo wala nini, na tamasha zima la Wasafi Festival pia limefungiwa. Lakini kuna stories za chini chini kwamba tunafahamu tarehe 24 inamaanisha Jumapili kabla ya Christmas if I'm not mistaken, au Jumatatu kutakuwa na tamasha la Wasafi Festival pale nchini Kenya. Sasa haijulikani kwamba litafanyika ama halitafanyika, ukilinganisha kwamba Diamond ameweza kufungiwa na Rayvanny, na pia Wasafi Festival kiujumla imeweza kufungiwa. Sasa hicho sio kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba wasanii mbalimbali wa kibongo walivyoweza kureact na kuchukulia issue hii hapa. Ila nikumbushe tu, Mwana FA ni msanii ambaye aliweza kuongea kipindi fulani cha nyuma mara baada ya wasanii wengi sana kuguswa katika issue hii hapa. Mwana FA aliweza kuzungumza mara Diamond kipindi cha kwanza alivyofungiwa na issue kama zile pale. Sasa hivi sasa Mwana FA tunafahamu kuna body spray zake ametoa, ama spray yani perfume ameweza kuzitoa na ameweza kuzizindua. Sasa katika moja kati ya interview na Sky Tanzania, na maanisha Skywalker, shout out sana kwake, aliweza kuzungumzia kuhusiana na issue hii hapa, na akasema mara kwanza niliwaonya, hivi sasa sizingatia neno na issue kama zile pale. Eh bana, tukapata neno kutoka kwa mkuu ama nguli wa muziki pia ameutoa kipindi hicho hapa, anamaanisha Afande Sele, na Afande Sele aliweza kuandika kitu ambacho kinasema hivi: ujana, mkwanja na umaarufu havijawahi kufanikiwa kuwatenganisha hawa wadogo zangu, kwa dhati naungana nao. Kongole nyingi sana kwako Simba Dogo multi talented, na maanisha Vani, sambamba na uongozi mzima wa WCB, yani kina Mheshimiwa Saidi Mkubwa Fella, Homeboy Salam na Sekulu Babu Tale, mtarajio wetu kule kwetu mwaka 2020. Yani alimaanisha kwamba Babu Tale ana mpango wa kugombea labda ubunge, udiani na ishi kama zile pale mwaka 2020. Na akasema vijana wametimiza wajibu wa kuomba radhi kama ambavyo baraza lilitimiza wajibu wa kuadhibu. Sasa kwa maslahi mapana sana ya nchi yetu, ni zamu ya baraza na jamii kutimiza wajibu na kuwasamehe hawa vijana kwa kuosha mikono iliyochafuka badala ya kuifikiria mbali. Hiyo ndio busara kwa pande zote. King Sele wa pili ambaye ndio kaka yake Simba, muwe na siku njema akina ndugu yote, yani ndugu nyote, alimaanisha hivyo. Na cha msingi ni kwamba Afande Sele alichojaribu kukielezea hapa, tuliweza kuona clip ambayo yuko Rayvanny na Diamond Platnumz wakiweza kuzungumza na kuomba pia msamaha wa dhati sana kwa BASATA kuhusiana na issue nzima ambayo imeweza kuwatokea mpaka kusababisha kufungiwa, na akasema kwamba hilo kosa halitakaa lijirudie kwa sababu ni vijana ambao wanajaribu kujenga nchi na taifa kulikuza pia, na pia wanatoa kodi na issue kama zile pale. Sasa katika kujenga taifa na nchi kuna changamoto nyingi ambazo wanaweza kuzipitia, na hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo wameweza kukutana nazo. Sasa wameweza kuliomba msamaha Baraza la Sanaa Tanzania, inamaanisha BASATA, na akaweza kuzungumza kama ilivyosemekana ama mlivyoona. Sasa Afande Sele akajaribu pia kuwasupport wadogo zake kama alivyosema yeye mwenyewe, na akaweza kuwaunga mkono. Sasa ameweza kusema sasa kazi ni kwenu BASATA Kufekelea mkono wa mtoto mbali ama kuosha. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kusema Afande Sele, na aliweza pia kumaliza kwamba kwa kusema BASATA wameweza kumwadhibu mtoto kwa kutumia panga. Haikujulikana amemaanisha nini, lakini mi pia sijafahamu amemaanisha nini, ila kama umeelewa kitu ambacho amekimaanisha usite kudondoka katika sehemu ya comment section.
Kuachilia.
Mbali hiyo maneno ambayo ni ya busara sana kutoka kwa mkongwe wa muziki na maanisha Afande Sele. Tumeweza pia kuona mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania na maanisha Joti. Sasa Joti katika ukurasa wake wa Twitter ameweza kutweet na akasema kitu kinachosema hivi: kama ukiona mtu anapambana, anafanikiwa, moyo wako unakuuma, unachukia, weka mkono wako wa kulia kifuani, tazama juu, jigonge gonge kifuani ukisema, E Mungu, mimi ni mchawi, naomba niokoe na dhambi hii Baba. Sasa hicho ndo kitu ambacho Joti aliweza kukiandika na watu wakakirelate kuhusiana na issue hii hapa ambayo imemkumba mchizi Diamond Platnumz na kufungiwa na issue kama zile pale. Na tunafahamu kwamba Joti na Diamond ni marafiki sana ama jamaa na ni watu sana wa karibu na issue kama zile pale. Sasa Joti aliweza kufunguka kuhusiana na issue hiyo hapo. Na pia nikumbushe tu kitu kimoja kama ulikuwa umekisahau. Diamond mara ya kwanza alivyoweza kufungiwa alishawahi kuongea kitu ambacho si kizuri sana. Alisema kama mimi ukinifungia naweza nikaenda nchi nyingine, nitapiga show nchi nyingine, nitapata hela. Sasa ukinifungia mimi Bongo, watoto wangu watakula nini? Tiffah atamnunulia Pampers. Hicho ndio kitu ambacho kilirekodiwa kwa Diamond. Nakumbuka ilikuwa ni interview ambayo alikuwa anahojiwa na Liliomi pale Times. Shout out sana kwa Liliomi na issue kama hizo hapo. Sasa watu wameweza kukichukulia kitu hicho hapa tofauti, ndipo maana uliweza kuona pia story nyingi ambazo zinahusiana na Diamond kuhama ama kuondoka nchini na kwenda Kenya, na maneno mengi sana yalizagaa. Lakini mara baada ya Diamond kuomba msamaha, hicho kitu naweza kusema kwamba hakipo. Diamond anawasikilizia BASATA waweze kutoa tamko lao kuhusiana na msamaha ambao wameweza kuomba, kwa sababu tarehe 24 kuna tamasha nchini Kenya la Wasafi Festival linatakiwa lifanyike na tiketi zishauzwa, na ni kitu ambacho kisha kuwa planned. Sasa ukicancel sasa hivi utaonekana myeyushaji na unazingua na hela za watu zishaenda, sasa sijui utafanyaje. Sasa tukirudi kwa msanii Alikiba, Official King Kiba, tunafahamu wawili hawa ama jamaa hawa wawili ni kama paka na panya, hatuwezi tukaweka sehemu moja, lazima watafutane. Kwa nini nasema hivyo? Nikumbushe tu kwamba Wasafi Festival ilivyokuwa inaanza, Alikiba na Diamond, Diamond aliweza kumwomba Alikiba kwamba waweze kuungana na waweze kufikisha gurudumu ama kulisongesha gurudumu la Wasafi Festival na mziki wa kibongo kiujumla kwenda mbele ama mbali. Sasa Alikiba aliweza kureply kwa kusema mimi sitakuwepo muda huu hapo. Cha msingi tu labda niwape udhamini wa Mofire na ishi kama zile pale, na ikawa hivyo, hatukuweza kusikia lolote, lakini mwisho wa siku udhamini ikawa ni official kutoka Pepsi na ishi kama zile pale. Sasa swali mimi ni kuache tu mtazamaji wangu, unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa na utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya hivyo. Kauli ya Diamond ya kusema kwamba ukinifungia mimi hapa watoto wangu wataishije. Tunafahamu kwamba yeye na Bidada Zari the Boss Lady hivi sasa hawako vizuri ama wako katika hali za sintofahamu. Hatuwezi kumuona Bidada Zari akifunguka ama akiongelea kitu chochote ambacho kinahusiana na issue hiyo hapo ya Diamond Platnumz kufungiwa na BASATA ama kutia neno lolote. Je, unaichukuliaje Bidada Zari? Haumii ama hasikii maumivu yote kuhusiana na issue hii hapa ya mume wake ama baba watoto wake ama aliyekuwa baba watoto wake kufungiwa na kutokufanya kazi, kutokuingiza mapene? Mimi sina cha kusema zaidi, nifahamishe chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Kutropisha comment yako ndio kitu cha msingi sana. Ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Nitakuwa imekaa kizazi sana, utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya hivyo. What more can I say? Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support sis you know. Me I'm out here. Yani bye. Ciao.